بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. Mlango kuzungumzia kwamba ni katika ushirikina kuvaa vikuku na nyuzi na mfano wake kwa ajili ya kuondosha madhara au kwa ajili ya kukinga madhara. Yani katika ushirikina kuvaa alhalqa, vikuku sawa sawa vya chuma ama mfano wake, walkhayt, na kuvaa nyuzi, wanahwihima, na mfano hivyo vitu viwili kwa ajili ya kuondosha mabalaa ama kwa ajili ya kujikinga na balaa. Na hapa imma kuvaa kule vile vichuma kwenye mikono ama zile nyuzi zaweza kuwa ni shirkun akbar, shirki kubwa, ama zaweza kuwa ni shirkun asghar, itategemea na nia ya mwenyewe, lakini haitoki kwenye haya mawili. Ikiwa ataitakidi kwamba kuvaa vile vyuma ama zile nyuzi ambazo zingine hufungwa watoto, ikiwa ataona kwamba kile kinyuzi na kile kichuma ndicho kinachomuondoshea matatizo, basi hiyo ni shirki kubwa bila ya Allah. Ama akaona ni sababu kile kijichuma na kinyuzi ni sababu yeye kupona mwanawe ama yeye mwenyewe, basi hii ni shirkun asghar, kwa sababu itakuwa ni shirkun asghar kwa sababu ameitakidi sababu ambayo si sababu. Amefanya kitu kwamba ni sababu ya kuondosha maradhi, kitu ambacho hakijafanywa sababu na sheria wala qadar. Yani qadar, tukisema qadar bimaana vitu kama madawa mitishamba ni sababu ya kumponya mtu, inaweza kuwa hayakutajwa kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi, lakini madamu ni dawa, dawa yoyote haina shida mtu akiitumia ikawa ni sababu ya kumponya kwake, hii si katika ushirikina. Lakini sababu ambayo haina athar ambayo ni dhahir, yani mtu akakwambia hichi kichuma ama huu uzi waondosha hasad, yani si dhahir, alaka gani ya hasad na kinyuzi? Hii ni shirkun asghar ikiwa ataitakidi kwamba ni sababu, na ikiwa ataitakidi kwamba kile kijinyuzi ama kile kijichuma ndio chaondosha mabalaa, basi la shaka hii itakuwa ni shirkun akbar. Na kisha akaanza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul afara'aytum, qul afara'aytum, yani akhbiruni, tafsiru billazim. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah, hivi muonaje, hebu nielezeni vile mnavyoviomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, yani vile mnavyoviomba dua masala na dua ibada, mnavyoviabudu na kuviomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durri, yani je, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kunidhuru, je, hivyo vitu vitaweza kuondosha madhara yake? Na hii aya ni am kwenye shirki za aina zote, sawa sawa shirki kubwa ama shirki ndogo. Hivyo vinyuzi mnavyovivaa na hivyo vikuku mnavyovivaa, hivi Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukudhuru, je, hivi vitakuondoshea madhara? Kashifatu dhurri, Yani vitaweza kuzuia madhara ambayo Allah amekukusudia kudhuru nayo, ama madhara yashakupata. Je, hivyo vinyuzi na vikuku vaweza kuondosha madhara? Jibu lipo kwamba hakuna mwenye kuondosha madhara isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaambiwa Mtume, waambie, qul, waambie hasbi Allah, hasbi Allah, Allah peke yake mimi ndio yanitosheleza, Allah peke yake ndio yanitosheleza. Kwa hiyo hakuna mwenye kuondosha madhara na kukinga na madhara isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akiifanya sababu ambayo haikuwekwa na sheria sababu ile, wala si sababu ya kiqadar, basi huu utakuwa amefanya shirkun asghar ikiwa ataitakidi ni sababu, na ni shirkun akbar ikiwa ataitakidi kile kitu chenyewe chaweza kuondosha madhara. Qul hasbi Allah, yani Allah peke yake ndio mwenye kutosheleza. Alayhi yatawakkalul mutawakkilun, basi alayhi, kwake yeye peke yake, sio yatawakkalu alayhi, la, alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Imekadimishwa jar na majrur liifadati alhasr, yani wasitegemee kwa mwingine isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alayhi, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, yatawakkalu almutawakkilun, basi wategemee wenye kumtegemea. Kwa hiyo watu wafaa wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni ajabu kuona mtoto amvishwa vidude vinyuzi na vikuku, ama hata watu wazima wakavaa eti vaondoshea maradhi, eti kichuma cha muondoshea hasad, kiuzi cha muondoshea magonjwa. Wallahu almusta'an. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu aeleza anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raa rajulan fi yadihi halqatun min sufrin, alimwona mtu amevaa kwenye mkono wake kijikuku, kichuma kilichotengezwa kutokamana na nuhas, shaba. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma hadhi, hii nini? Yani kutaka kujua, sije akakataza munkar, labda hajakusudia hivyo. Akauliza, ma hadhi, hii nini? Qala min alwahina, akamwambia hii ni min alwahina, yani min sababia hapa, yani hii hichi nilichokivaa chanikinga na wahina, chanikinga, yani labistuha bisababi alwahina, nimekivaa kwa ajili ya kunikinga na wahina. Wahina ni ugonjwa unaopiga kwenye mkono misuli na sengine waingia kwenye mkono mzima, na huu ugonjwa hupata wanaume peke yake, si wanawake. Ugonjwa mtu yuadhoofika mkono mmoja, yuaumwa mkono mzima, hii ndio wahina. Kwa hiyo akamwambia nimevaa kwa ajili kunikinga na huu ugonjwa wa wahina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia inzi'ha, vua vua. Hakumwambia oh, kwa hiyo ya kusaidia basi endelea, la, inzi'ha, vua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kuvua kwanza, kwa sababu kuvua kule kaonesha ni munkar. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innaha la taziduka illa wahna, hicho ulichokivaa hakikuzudishi isipokuwa udhaifu. Huo ugonjwa ikiwa wadhoofisha mkono wako, basi hicho ulichokivaa hakikuzidishi isipokuwa udhaifu wa mwili na udhaifu wa nafsi. Kwa sababu, na hapa kuna faida mzuri, kwa sababu kule kuvaa kitu ambacho si sababu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukakitegemea, yani kuna ile infialu nafsi, nafsi ya kuwekea, ya kufungamanisha na kile kitu. Yani mtu akikikosa kile kitu yuona hana kinga, nafsi yake afanya nini? Yadhoofika. Kwa hiyo yadhoofisha nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia la taziduka illa wahna, kwa sababu ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala popote unapoenda Allah yupo, lakini kile kitu kikikosa kimekuzidishia udhaifu juu ya udhaifu. Ndio maana maradhi ya watu wenye amradhu nafsia ama maradhi ya depression, mtu ukisikia na maradhi ya depression Asili ya maradhi yake utampata ni dhaifu wa nafsi yake kwanza. Kuna infialu nafsi aliyokuwa nayo, kisha ndo akapata yale maradhi. Sengine maradhi huna maradhi, lakini ile nafsi yako kujiwekea kwamba una maradhi, basi wewe una maradhi kweli. Yani mtu akawa ajiwekea kwamba mimi nina stresi, mimi najiona sina raha, amejiwekea, labda si hivyo, lakini ashaiweka kwenye nafsi yake infialu nafsi, kisha akampata daktari naye aliyosomea sijui hawa masakayatrist sijui hawa, kisha naye yuamzidisha ugonjwa, badala ya kumtibu ugonjwa wale wazidisha ugonjwa. Sengine amekwenda yuamwambia ni kweli wewe utahitajia, yuamthibitishia kwamba yeye ni mgonjwa kweli. Sasa yuazidisha ule udhaifu kwenye nafsi yake, toka si mgonjwa mpaka mwisho yuwa mgonjwa kweli. Sasa haendi paka kwa madawa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake haikutaallaq na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna tiba ya ugonjwa wa depression isipokuwa tauhid. Tauhid peke yake ndio inaweza kutibu magonjwa haya, kwa sababu huyu mtu kutoka mwanzo nafsi yake ilifungamana na vitu ambavyo si Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akawa na udhaifu kwenye nafsi yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, innaha la taziduka illa wahnan, hivi vikuku hivi vichuma unavyovivaa, wengine wavaa huku, wengine watoto utaona wana vinyuzi vyeusi. La taziduka illa wahnan, havikuzidishi isipokuwa udhaifu. Kama wakinga kutokana na magonjwa, basi havitakuzidishiwa isipokuwa ugonjwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa innaka law mutta wa hiya alaik, law utakufa mutta, fa innaka law mutta wa hiya alaik, lau utakufa na hicho kinyuzi chako ama kijichuma chako ulichokivaa, ma aflahta abada, hutafaulu kabisa. Ma aflahta abadan, hutafaulu kabisa. Kwa hiyo ikaonesha hata kama akiitakidi ni sababu ni shirkin asghar, bado yuko kwenye nini? Kwenye hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ukifa na hivyo vinyuzi nyuzi vyako na hivyo vijikuku vyako unavyovaa mikooni kudai kwamba wakinga hasad na kukinga magonjwa, ma aflahta abadan, hutafaulu kabisa. Kisha akataja almusannif, walahu an Uqba ibn Amir marfu'an, hadithi ya Uqba ibn Amir marfu'an, japokuwa hadithi ya kwanza biisnad la ba'sa bihi, isnad la ba'sa bihi, japokuwa wengine wameona ni dhaif, lakini la ba'sa bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ta'allaqa tamimatan, mwenye kujitundika matamima. Tamima ni hirizi na mfano wake, hizi zote zaingia kwenye tamaim. Mwenye kuvaa mahirizi sana wanavishwa watoto mahirizi kwa ajili ya kuwakinga na ain. Wasema yani mwenye kuvaa hirizi ama akivishwa ule mtoto, watu wana itikad kwamba yuwakingwa na ain. Ikiwa mtu atavaa hirizi ile akawa na itikadi kwamba yuwakingwa na ain, basi hii ni katika shirki, hii ni katika shirki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, mwenye kuvaa tamima, mwenye kuvaa mahirizi, mwenye kutundika tundika mavitu milangoni, mwenye kutundika vitu magarini, zote ni katika taaliq madha at-tamaim. Au utapata kwenye magari kuna vijifupa, wale vifupa vya njiwa wala mva kuku vimetundikwa pale kwenye gari. Ama mwingine akatundika aina za vitu vikafungwa fungwa vihirizi ndani, huelewi kuna nini. Wote hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wenye kufanya kazi hii, fala atamma Allahu lahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hamtimizii kile anachokitaka, bimaana atakhasirika. Fala atamma Allahu lahu, yani fala atamma Allahu lahu ina maana mbili, yani ni jumla khabaria ama ni dua na alayhi. Yani imma Mtume sallallahu alayhi wasallam yuatuelezea Litakalomsibu huyu ni kwamba hatatimiziwa. Na ama Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamwombea dua ya maangamivu mtu mwenye kutundika matamaim. Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja kwa moja, man ta'allaqa tamima, Mtume asema mwenye kufanya hivi basi Allah asimtimizie mambo yake, yani yuamwombea dua mbaya mtu kama huyu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema waman ta'allaqa wada'atan, na mwenye kuvaa wadaa. Wadaa ni mawe fulani yatolewa baharini. Tamima ni yoyote inayofungwa katika hirizi. Wadaa, kuna mawe watu wachukua kutoka baharini, kisha akavaa mtu kama mkufu ama akalitengezea hirizi akalivaa, akaitakidi kwamba lile jiwe la mnufaisha ama lile jiwe la muondoshea matatizo. Basi mwenye kufanya hivi pia fala wadaa Allahu lahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwachia kile alichokitegemea. Yani utakuwa wewe umeegemezewa na yale mawe, Allah subhanahu wa ta'ala umeshajitoa kwenye dhima yake. Kwa hiyo ukipatikana matatizo, ndio pale utapata mtu akikosa hirizi yake yuadhurika kweli. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekuwakilishia na hayo mahirizi. Si hayo mahirizi ndio wewe waona ya kusaidia, hayo mahirizi ndio ya kuondoshea matatizo. Basi Allah hukuwakilisha kwenye hayo mahirizi yako. Pale ukitoka bila hirizi wapatikana na matatizo kweli, wasema nilisahau hirizi langu. Lau ingekuwa wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala asingekufika hayo matatizo, kwa sababu umekhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lah. Na kwenye riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yule atakayevaa matamima haya mahirizi, mijitundiko tundiko hii atakayevaa, basi huyu takuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia na hadithi walibni Abi Hatim an Hudhaifata radhiyallahu anhu, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu sahabiyu al-jalil, annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun, aliona mtu kwenye mkono wake kuna khayt. Alipomwona kuna khayt min al-huma, ile khayt ama min al-humma ilikuwa amevaa kile kinyuzi. Hudhaifa alimuona mtu amevaa kinyuzi, yani amekivaa kwa ajili ya kujikinga na homa ama kujikinga na magonjwa, amevaa nyuzi. Hudhaifa faqata'ahu, akakikata kile kinyuzi pale pale akamkatia. Kisha akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wingi wa watu hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala illa wahum mushrikun, isipokuwa wao ni washirikina. Wingi wa watu hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wao ni washirikina. Na asli ya hii aya ni kwa makufar, yani wao wanaamini tauhidur rububiyya, lakini ni washirikina kwenye tauhid al-uluhiyya. Kwa hiyo hii aya ni asli, lakini Hudhaifa akastadili nao kwenye shirki zote, shirki ndogo na shirki kubwa. Kwa hiyo waweza kutolea dalili ya shirki kubwa kwenye shirki ndogo kama alivyofanya Hudhaifa ibn al-Yaman. Kwa hiyo akamsomea hii aya baada ya kukikata kile kinyuzi, kuonesha kwamba kile kinyuzi alichokivaa ni nini? Ni shirk, ni katika ushirikina kuvaa vinyuzi na vikhait ama vihalqa, vikuku na zozote ambazo zitavaliwa ambo si sababu, ambo ni dhahir. Twasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mtu sijakatia madawa, la kula dawa, kumeza dawa, kujipaka dawa ambayo haijachangana na ushirikina wote, ni dawa kama dawa, haina shida yoyote. Lakini ikiwa ni sababu ambayo si dhahir, kuvaa vitu alafu iwe va kukinga na mambo ama va kukinga na magonjwa ama kuondoshea madhara, hii ni katika ushirikina, watu wafaa wajiepushe. Na ukiangalia mujtama ni nadra kupata mtoto isipokuwa amevishwa vinyuzi vyeusi. Alipokuwa tumboni miezi 9 nane alimlinda?
Leo hivi wewe wataka amekuja duniani, wewe ndio umewakilishwa kumlinda ama ni Allah subhanahu wa ta'ala? Yani kinyuzi utapata. Ama wengine wana itiqadat batila zisizoeleweka, eti watoto wakipakwa wanja hapa kwenye karibu na macho, sijui wachorwa chorwa, eti ya wakinga na ain. Msomee dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomea Hasan na Hussein, uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsomea Hasan na Hussein, na hii ni dua somea mtoto ili akingike na matatizo. Lakini wewe enda kumpaka viwanja wanja, ama wamvisha manyuzi, wengine wamvisha vichuma, mtia mtoto dhiki, eti ya kinga Hasan na kinga ain. Wallahu almusta'an. Na hii ni dalili kwamba umma tuko mbali na tauhid, tuko mbali na tauhid. Kwa hiyo hizi zote ni katika shirk, na yaweza ikawa ni shirkul asghar ama ikawa ni shirkun akbar, italingana na nia ya yule mtu aliyovaa kile kidude ama aliyomvisha mwingine kile kidude. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.